Duniani kote mchanga husafirishwa kwa njia za magendo.
There are many billions of dollars worth of sand being dug up and sold illegally every year.
Mchanga ni rahisi kuuchakata na hautumii gharama.
It is a low risk, high reward business.
Wakati mwingine ikihusisha magenge ya kihalifu, vurugu, hata mauaji.
My complaints were not taken seriously until I got attacked by the sand mafia.
Kwa nini kuna uhitaji mkubwa wa mchanga kiasi hicho? Mambo mengi katika dunia ya sasa yanategemea mchanga. Mchanga upo kwenye saruji, lami, vioo na silikoni. Pia hutumika katika maeneo ambayo pengine hata usingetarajia.
We use sand in cosmetics, in certain kinds of wine. We use sand in paint. We use sand to make elastics.
Takriban tani bilioni 50 za mchanga na changarawe zinatumika kila mwaka. Kiwango hicho ni kiasi cha kutosha kufunika nchi ya Argentina yote kwa unene wa sentimita 1. Asilimia 90 ya mchanga wote unaochimbwa huingia katika sekta ya ujenzi. China na India ndizo nchi zinazotumia zaidi mchanga.
All over the developing world, hundreds of millions of people are moving from the countryside into cities every year. So worldwide, we are building the equivalent of 9 New York cities every single year.
Pia si mchanga wote duniani unaweza kutumika katika ujenzi. Mchanga wa jangwani ambao huwa unapeperushwa na upepo ni wa mviringo. Mchanga bora zaidi kwa ajili ya kutengeneza saruji una pembe zilizomegeka megeka na unachimbwa kutoka kwenye mito. Umbo hili husaidia mchanga kushikamana pamoja na kuufanya kuwa wenye nguvu na wenye kudumu muda mrefu. Mchanga huchukuliwa kutoka mtoni kwa mikono au kwa mashine za kuchimba mchanga, na mchanga huwa unachimbwa zaidi ya kiasi kinachoweza kujijaza kwa asili.
Sand, which is the second most extracted material in the world after water, is in short supply.
Thamani ya biashara ya mchanga duniani kote ni dola bilioni 165, lakini ni vigumu sana kujua ni kiasi gani cha mchanga huo kinatokana na njia za magendo.
The estimates range anywhere, up into the tens of billions of dollars. We know for sure that there's illegal sand mining in dozens and dozens of countries. It happens in Western Europe and North America on a relatively small scale, and it happens in the developing world on like a millions of ton scale.
Watafiti wanakadiria kwamba katika nchi hizi zaidi ya asilimia 50 ya uchimbaji wa mchanga ni haramu, lakini hakuna shirika linalofuatilia masuala ya mchanga, hivyo hakuna takwimu za kimataifa. Nchini Gambia, operesheni moja ya Interpol iliyojikita katika shughuli haramu iligundua kiwango kisicho cha kawaida cha uchimbaji wa mchanga haramu.
This is all dredged sand from the seaside. Huge mountains of sand.
Uchimbaji haramu maana yake ni kwamba mchanga unachimbwa na kusafirishwa bila idhini au kutoka eneo lililozuiliwa. Ni pindi unapochanganyika na mchanga halali, ni ngumu sana kubaini utofauti wake.
It can be transported to a construction site and no one knows where it came from and nobody asks questions. It can be moved on a container ship and nobody knows where the source of it is.
Urahisi wa uchimbaji, mahitaji makubwa ya saruji na ukweli kwamba ni halali kununua na kuuza mchanga kunamaanisha kwamba uchimbaji haramu utaendelea bila upinzani mkubwa.
Sand is a free commodity. Anybody who is strong enough, powerful enough can go and collect sand.
Na mara nyingi uchimbaji unafanyika katika ngazi ya chini kabisa ya kijamii ambapo magenge ya wahalifu wa mchanga, yaani sand mafias, hufanya kazi.
It can be either a small villager who's taking sand from the beach to build his own house, right up to the point where people who have taken sand and realized how lucrative it is have risen and formed networks and gangs.
Hili kwa kawaida huwezekana kupitia rushwa au vitisho.
There is just major corruption of local and regional governments in sand mining because there's very little capacity to enforce prohibitions.
Shughuli za kihalifu zikiwemo shughuli za umafia katika biashara ya mchanga zinaendelea kupewa uzito mkubwa kwenye vyombo vya habari, huku uchimbaji haramu ukigeuka na kuwa wenye vurugu.
Hundreds of people have been murdered over sand just in the last few years. And that's been, I mean, there's documented cases of this happening in Mexico, in Ghana, in Indonesia, in many, many countries around the world, and especially in India.
I was attacked in 2004 by sand miners, and that's when it became more serious and more intense for me.
Tangu wakati huo, Sumaira amekuwa akifanya kampeni dhidi ya uchimbaji haramu wa mchanga na kuangazia athari zake nchini India na duniani kote.
Well, if your houses are washed away, it impacts you immediately. Even without a catastrophe like a flood, you can see the effects because you can see the erosion on a daily basis.
Uchimbaji mchanga kupita kiasi katika mito na fukwe unasababisha hatari kubwa zaidi ya maporomoko ya ardhi na mafuriko, na pia uchimbaji wa mchanga ndani ya vyanzo vya maji una madhara makubwa kwa mifumo ya kiikolojia iliyo dhaifu.
When you do that, when you suck up the bottom of a river, obviously whatever was living down there, whatever kind of fish and plant life were living on that riverbed, you've just annihilated their habitat, wiped it out.
Teknolojia mpya zinaweza kusaidia. Hivi sasa saruji nyingi zaidi kuliko wakati mwingine wowote inarejelewa, yaani recycling, na mchanga pia unaweza kuzalishwa kwa njia bandia kwa kuyasaga mawe. Lakini uzalishaji wa mchanga ni wa gharama kubwa na unatumia nishati nyingi mno. Na kama uchimbaji wa mchanga utabaki kuwa wa bei nafuu na unapatikana kwa wingi, haitakuwa rahisi kukabiliana na usafirishaji haramu wa mchanga.
You need to have communities much more involved in monitoring illegal sand mining. You've got to be addressing the corruption. You need to raise awareness. And because nobody is paying adequate attention to it, it goes on and the devastation continues.